Mama Elvis, Mama Elvis. Mke wangu uko kitchen.
Kusema unatoka kunywa chai.
Ndiyo.
Eh, na upikia na sausage.
Eh? Unaniandalia vitu vizuri mke wangu, enjoy maisha. Watu tunatumia kitchen sio jiko. Aristote. Eh? Bado chakula kija. Muulize rafiki yako aliyejenga. Ana jiko wala na kitchen. Aristote. Muulize ana jiko wala ana kitchen. Watu tunaishi. Aristote. Watu tunaishi. Hatutaki utani. Mke wangu unanipatia. Kwa staili hii siwezi kuchepuka. Siwezi kuchepuka nasema Aristote. Naomba kuambia ndugu zangu wenye ujenzi, mkihitaji vitu vya maana, vitu vyenye uhakika, friji la kama la kwa Aristote, muone Jaden Home Store. Unaona ngoma ukigonga inawaka, huyu ndio Jaden Home Store. Nimeamua kununua kwake kwa sababu ni mtu mwenye anakupa warranty. Hata likisumbua una uwezo wa kwenda na kukusikiliza. Mambo yote ni Jaden Home Store Aristote. Kama unavyoona jikoni kwa Aristote ni Jaden Home Store. Jamani hatari sana, vitu wanakupa warranty ya miaka 5. Hatari sana Aristote. Watu tuna enjoy. Hatari.
Unataka chai soda?
Eh? Mimi naona nahisi unipe chai au soda, nipe soda mama, nipe soda.
Chai.
Aha. Mambo hayo Aristote. Mambo hayo. Friji bei ya ST. Aristote. Watu tunaishi. Watu tunakula maisha, sikwambie mtu Aristote. Hii ni asubuhi na hisi umeenda mgawani huko. Hatari. Aristote kama Aristote. Haya mambo huwa watu wanayafuata hotelini, lakini sisi tumeamua kufanya iwe nyumbani. Wengine wanaenda 5 star hotel kupiga picha, sisi picha tunapiga nyumbani. Ni nidhamu ya hela tu, msiharibu hela. Yote inawezekana ukijipanga, yote inawezekana. Sifanyi kwa kuwaringishia, ila nafanya mtunze hela, muwe na nidhamu ya hela. Mama watoto, wewe ndio nyota yangu Aristote. Kama umejenga na bado unalala na mtungi wa gesi ndani, hilo ni tatizo, bado unajitafuta. Bado unajitafuta, haitaki kulala na mtungi wa gesi ndani Aristote. Naomba kutoa tangazo jamani, Aristote mzee wa vikao. Mama watoto ana enjoy. Jamani, naomba kutoa tangazo. Kiwanja changu kina square mita 9,000. Nikisema square mita 9,000 ni heka 2.5. Kwa hiyo nahitaji mafundi kwa leo. Kama wewe ni professional wa kudesign swimming yenye uwezo wa kubeba watu 20, naomba uni DM. Swimming ya kisasa, sio tunataniana. Kama wewe ni fundi mwenye uwezo wa kutengeneza eneo la basket la kisasa, naomba uni DM. Kama wewe ni fundi mwenye uwezo wa kutengeneza eneo la parking ya magari, parking inayopaki magari ya mwaka wa leo Aristote, naomba uni DM kwa sababu eneo ni kubwa sana. Hao watu unawahitaji kwa sababu watu wa garden wameanza. Muulize mwezio, umejenga kwenye kiwanja cha square mita ngapi? Unaturingishia na nyumba, okay. Eneo lako lina square mita ngapi? Tuanzie hapo Aristote mzee wa vikao. Ili utoke kule getini, natakiwa utumie usafiri wa kigari kukuleta huku kwenye nyumba, kwa sababu vinginevyo unaweza kaishia njiani. Upepo kakata kama una mazoezi. Heka 2.5, nahitaji hao mafundi wanidesignie, ndawapostia tena baada ya mwezi finishing ikiisha. Eneo la nje likiwa maliza kuandaliwa Aristote. Heka 2.5. Sio mnabipu mnasumbua tu, tumejenga tumejenga. Umejenga kwenye square mita ngapi? Hivi ndio mastaa wanavyoishi. Mwambie mwezio, unaona mastaa wanavyoishi? Nimemaliza. Fide. Sijui mtoto kaenda wapi, sijui yuko chumba hichi hapa. Ah, no. Kaenda wapi huyu? Fidel?
Fide, unaangalia movie? Eh? Hiyo nini movie au eh? Game? Game gani? PS5. Mwanangu enjoy maisha. PS5 huwa watu wazima wanafunga safari wanaenda kuziangalia kwa matajiri. Ni nzuri eh? Kweli? Eh? Ni nzuri kweli mwanangu? Mtakaa vikao sana Aristote. Enjoy. Teresa ameenda wapi? Teresa! Teresa! Teresa iko chumba gani huko? Teresa!
Yes, Daddy, I'm here.
Oh, njoo mwanangu, njoo. Ah! Njoo, njoo. Uko okay? Kweli? Okay. Aristote. Ai, sio jamani Aristote. Nunueni friji mstanie.